The female rapper Cardi B pamoja na Offset, wawili ambao kwa sasa wanashughulikia masuala ya kutalakiana, kila mmoja kuzishika 50 zake na kubaki kama mume na mke, wamefunguliwa mashtaka na wanadaiwa kiasi cha fedha zaidi ya dola 30,000, na hii ni kutokana na nyumba ambayo waliweza kuikodisha kwa ajili ya kushoot music video lakini kutokufanya malipo. Hii ni taarifa ambayo imekuwa reported na TMZ ikielezwa kuwa Cardi B pamoja na Offset wamefunguliwa mashtaka na mmoja wa mmiliki wa mijengo kwa huko nchini Marekani ambaye alidai kuwa wawili hao walidanganya kipindi ambacho waliweza kurent nyumba husika kwa ajili ya kushoot music video, ambapo kupitia mmoja wa wakilishi wao aliweza kumconsult mhusika ni owner hiyo nyumba na kudai kwamba wanahitaji muda mchache tu kwa ajili ya kushoot content za TikTok na kufahamu kama ni music video mastaa wakubwa ambao walikuwa wakishoot, na kama angefahamu hivyo basi wangeingia makubaliano ya walipishwaji wa fees, na aliamua kuwapatia bure. Music video ambayo imehusishwa hapa ni single itwayo Like What ambayo Offset alihusu kama director. Katika maelezo haya TMZ wameeleza kuwa music video hiyo mazingira yote ambayo yameonekana ni katika huu mjengo, na kutokana kuwa kazi yake muziki mpaka sasa ina watazamaji zaidi ya milioni 20 ikiwa na miezi 6 tangu kutoka kwake, ni kwamba amegenerate kiasi kikubwa sana cha fedha, na hivyo yeye anadai kiasi cha fedha dola 35,000 kama sehemu tu ya fidia, ambacho kiasi cha fedha kwa pesa za Kitanzania ni milioni 95. Sasa upande wa Twitter, baada ya taarifa hii kuchukua nafasi ama X, Cardi B aliamua kuja kureact kwa kusema kuwa inakuwaje wanafunguliwa mashtaka na kudaiwa kiasi hicho cha fedha wakati wao kupitia mtu ambaye alikuwa ni mwakilishi wa moja agent ambaye anahusika na masuala ya real estate walikwisha kumlipa kiasi cha fedha dola 10,000, na kwamba sehemu hiyo wali rent kwa masaa 24 na malipo hayo waliyakamilisha katika muda husika. So mtu ambaye alipaswa kuhusika hapa ama kuhusishwa na kesi husika ni mtu wa kati, na wao hahusiki hata kidogo, na hivyo hatohusika na malipo hayo na wapo tayari kupambana mahakamani. So hiki ndicho ambacho kimechukua nafasi kuwahusisha wawili hawa. Hii hapa ni SnS Management.